Presha ni kubwa, kila mtu anawaza atapata ushindi ama hali itakuwaje. Wale ambao mashtumbo yanawashika wametulia tuli. Hii mara zote imekuwa inaitwa mechi ya watani wa jadi, lakini miaka ya karibuni ikiitwa dabi ya Kariakoo. Hii ni mechi ya 20 ya dabi ya Kariakoo, michezo 19 iliyopita toka Azam TV imeanza na kabumbu imeshaanza hapa. Ujambo na karibu sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni mechi ya wanaume wawili, vitu kama umeme na vingine. Kibu Dennis Prosper anamwekea Shomari Kapombe. Kabumbe ishaanza kwa kasi kweli kweli. Simba akianza mapema upande wa Joyce Lomalisa kukiwa na pressure. Tazama hiyo James.
Iliwekwa kwenye njia, akalala tackling, lakini akaukosa kwa mujibu wa mwamuzi kwamba aliugusa, na inakuwa kona ya kwanza ya mchezo.
Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Otos Baleke, na wameshaanza kona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Oh! Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake, mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC Henock Inonga Baka Varane anamchanganya Djigui Diarra mapema kabisa, naiona jehanamu hii hapa, parapanda imelia kwake. Hakika wekundu wa Msimbazi Simba wanaoduaza Yanga. Henock Inonga Baka Varane gonga ndosi ile, kichwa kimoja cha kumkandamiza Djigui Diarra ambaye amebaki amesimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu. Henock Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra hakuona kitu na anaenda kuambia ni mimi hapa.
Wacha tuone Jean Otos Baleke. Baleke na boli anaingia ndani, Jean Baleke nyepesi sana kwa goalkeeper Djigui Diarra. Juma Shaban Sodaya Bemba kama anapiga bado anao Juma Shaban Sodaya Bemba anapita katikati pale, mwamuzi asema hakuna foul, nyanyuka. Nafasi sasa hii Jean Baleke upande wa pili yuko Mwamba Lusaka anajaribu kuweka ndani kule, lakini mambo yamekuwa ni mazito.
Mwamuzi ametafsiri Jean Baleke amefanya madhambi.
Mayele Fisto Kalala anajaribu, Fisto cheza goalkeeper mbali sana, lakini goalkeeper ameiona Ali Salim, shuti la moto kweli kweli.
Ni kwenye dabi alikuwa anapita mwenyewe, ni aina ya striker ambaye anaweza kubeba kijiji. Amepiga mita zaidi ya 20, lakini Ali Salim akasimama imara.
Ndani ama ataiweka ndani, washambulie. Juma Shaban cheza Ali Salim. Sodaya Bemba anaweka kona nzuri katika engo ya pili, weka ndani kule nje. MVP wa NBC Premier League msimu uliopita, hiyo hapo James.
Alihamisha kwenye engo ya pili, unajiuliza amekosa vipi? Golikipa alipotea maboya. Dickson Job
Anayetafutwa ni Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Fans, anamwacha Job Chama, anamwekea Baleke, inagonga nguzo ile. Jean Baleke afana lek. Simba anachukua tena boli, mwamuzi anasema ni foul.
naenda kwenye kitabu cha mwamuzi Kibu Dennis. Ukijaribu kumponda kwenye kushambulia unaweza ukamsifu kwenye kuzuia transition ya namna hii. Lilikuwa ni kosa kosa kwa upande wa Simba. Yanga wakataka kujibu, lakini Kibu yuko pale kwa ajili ya timu.
Baleke ana mabao 7 sasa.
Alikuwa ni Clatous Chota Chama.
Ukisikia mtazamaji kula chuma hicho ndo kama hiyo pia. Njia za kupita Juma Shaban kwenye pressure, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala, Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa Mwananchi huyu, mambo amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis,
Aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu, ni burudani mitaa ya Msimbazi. Ni chuma ya pili, ni chuma ya pili.
Kibu Dennis Prosper, wakati wa Clement Mzize, Ibrahim Abdullah, Super Bernard Morrison, bleach zinaonekana kwa mbali akitikisa kichwa kwa masikitiko. Mohamed Nabi ameshika tama. Fiston Mayele on target ya pili, goalkeeper Ali Salim bado yuko ndani ya mchezo akitafakari mambo yatakwendaje. James,
Hilo shuti lingine ambalo analipiga zaidi ya mita 20 ilikuwa kama rebound hivi.
nafasi nzuri sasa, Kennedy Mayele, namna gani? Fiston Kalala Mayele anaipoteza,
Aliomba akapewa baada ya makosa ya Mohamed Hussein, ikawekwa kwenye nafasi, alimluka vizuri akaitengeneza, akipiga ile voli ukakataa ukaenda nje, na Robert anawaambia tulieni, sawa, sio mbaya, tuwe tucheze, nawaambieni inachezwa hivi samba.
mwanaye anamkubali kweli kweli huyu.
Na hili ndio bao, namna ambavyo aliutuliza, akaenda akiwa Jean Baleke naomba juu na Chama akiwepo, alimzunguka Bakari Nondo Mwamnyeto, piga huku tukutane ile, akaachia fataki kweli kweli, likaenda kujibu na kuitika kwenye nyavu. Tazama engo hii, tazama Kibu Dennis, nyota wa zamani wa Geita Gold, Mbeya City, lakini alitokea Kumunyange FC ya Ngara, sijui kama ipo humu ya kutafuta au kuisaidia timu, ndicho nadhani mwalimu anampendelea.
Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anamwekea katika nafasi Baleke, out!
Jean Othos Baleke alimdeshi kulia akaenda kushoto, afu akaidokoa ile, akakutana na kipa Jean Othos Baleke. Upewe nini ndenge nini papa, anauchopu mpira ule na unaenda nje. Djigui Diarra amepunguza goli na limekuwa na faida kwa upande wa Yanga. Kisukari kitawaua Simba. Furaha wanazozipata, nafasi ya nne hii wametumia mbili.
Inonga Shomari Kapombe, dakika 45 zimekamilika, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kumbuka, si mara ya kwanza Simba anaongoza na Yanga anarudi kwenye mchezo, wala Yanga anaongoza na Simba anarudi kwenye mchezo. Anapimwa presha mwananchi, anaambiwa mbili zimekaa, lakini una 45 za kujiuliza.
Baada ya Aishi Manula kuwa na majeraha, kabumbu imeshaanza. Assalamu alaikum na karibu sana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni magharibi sasa na karibia. Mwamuzi anasema tuende, chezeni boli. Mayele yupo chini, Fiston Kalala Mayele,
Ilikuwa ni papatu papatu, Mzamiru Yassin alikuja. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amecheza mpira, lakini Fiston Kalala Mayele analalamika kwamba aligongwa maeneo ya nyuma, na ukitazama kwa picha za marejeo, Fisto anaenda chini akiwa analia na aliinuka kwa ghadhabu. Tafsiri yake ni retaliation. Nini kimetokea? Wameingia madaktari wanajaribu kuzuia, wanatarajia kuona nini? Na huyu ni Mzamiru Yassin Selemba, kwao sio mbali Morogoro, au unaweza ukachagua Kigoma kwenye midfield. Lakini kilichotokea ilikuwa ni hii, lienda Saido, lakini akamzuia kwa nguvu asiende kufanya kitendo ambacho alikuwa anataka kwenda kukifanya Fiston Mayele. Inaonekana alighadhabika, akufurahishwa na kile ambacho kimetokea wakati anafanyiwa madhambi yale. Wajaribu kumtuliza. Fair play Saido,
Stephane Aziz Ki, Soda ya Bemba katika nafasi, Stefana imekatika shuti la kwanza la mwamba kutoka Ouagadougou.
na hili lilikuwa ni jaribio lake la kwanza.
Mpira wa pili ambao umesetiwa na Kennedy Musonda, inawezekana kwenye mstari wa mbele wa Yanga mchezaji ambaye
Anamwekea Joyce Lomalisa, kama anaingia namtapisha mtu Shomari Kapombe yule Joyce, mwamuzi asema nyanuka, hapana, ni foul, lakini ni nje eneo kwa mujibu wa referee Johnny Rukia.
anapunguza ndio anapita. Alimpunguza wa kwanza Shomari Kapombe, akakubali kulamba nyasi zile, wakati anaenda madhambi akafanywa na Kibu Dennis, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi kwamba yalifanyika nje, Yanga wanalalamika,
Bakari Juma Shaban, goal kick
jaribu kutaka kufunga na mpira hesabu zake zimeenda tofauti, ukapaa juu ya lango. Ni jaribio lingine ambalo lina faida kwenye takwimu ya kwamba shots off target zimekuwa nyingi, na
kwenye nafasi sasa. Tuisila wamekutana wale wale. Mwamba Lusaka, Saidoni Wanzonkiza kashawekwa chini. Johnny Rukia, yes.
mwamuzi anatoa kadi ya njano ya pili kwenye mchezo, ni ya kwanza kwa upande wa Yanga Prosper, na sasa ni Juma Shaban anaenda kwenye kitabu cha mwamuzi kwa kupata kadi ya njano. Alikuwa anasisitiza Robertinho kwamba ni kadi.
Mwamba wa Gadugu, Magician Stefani Azizi Ki anamwekea Musonda katikati ya wawili.
Stefan Aziz Ki aliipiga pasi elekezi ile na Musonda akiwa analisifu Iveno Kinonga, akili yake haikuwa kwenye mpira, akaenda kucheza mwili. Mwamuzi akasema ni hapo hapo kwenye cap nje ya 18, inaitwa cap.
Ni free kick kwa wananchi. Stefani Azizi Ki anababatiza ukuta, Marewa anamkatalia. Tuisila Kisinda teke imesema kwenda uvunguni, slide tackling.
Na muda huu ni wa football.
Ni muda sasa wa kufuturu. Hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu, wakiwepo wachezaji wa timu zote mbili na wengine, wakati tukipata burudani ya highlight mambo yalivyokuwa katika baadhi ya matukio kwenye mchezo huu. James Samuel
Joash Onyango asemwi sana, lakini kazi ambayo ameifanya leo kumdhibiti Fisto Kalala Mayele mpaka dakika hii ni kazi ya dhahabu. Ni kama wanaachiana hivi. Bakari Nondo Mwamnyeto skipa huyu, nilikuwa nazungumza kwamba mpaka sasa kikosi chao ndio kina idadi ndogo ya mabao ya kufungwa, wakiwa wameruhusu mabao 13 pamoja na haya mawili ya leo.
anaweka kwa Joyce Lomalisa, mpira umekwenda katika njia ngumu sana kwake, wanao bado nafasi. Stefani Azizi Ki Magician jaribu kunyunyiza ndani, imekwenda nje. Goal kick.
Alitulia ndani ya box baada ya kupasiwa, akatisha, akaenda akaudokoa mpira, lakini unamsifu golikipa ambaye alikuja kupunguza lango. Unaweza ukasema ni kijana mdogo ambaye anakosa, amepiga bango, amepiga bango, utaumia Stefan, umeshakosa, rudi ujiulize.
Abbas anamwekea Mayele sasa, anajaribu control mpira ule, mwamuzi anasema elekezwe Yanga. Nasoro Kapapa ameingia kuchukua nafasi ya Erasto Nyoni.
Alikuwa anaenda Mudathir Yahya alitengeneza nafasi nzuri ile, lakini Fisto Kalala Mayele receiving yake haikuwa nzuri. Enoch Inonga akaondoa mpira ule, lakini Mayele tayari alikuwa amefanya madhambi na kuwapa faida Simba ambao wanapata mpira wa kuanzisha. Ali Salim ni kama anaenda kwenye kitabu cha mwamuzi kwa tafsiri ya kwamba anapoteza muda. Ali Salim amepewa kadi ya njano, ni kadi ya njano ya pili kwa upande wa Simba, akiipata ya kwanza Kibu Dennis
Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anamwekea Kibu Dennis katika engo, ni offside kwa mujibu wa line 2, ni offside. Kibu analalama kweli kweli, alishaweka mpira kambani. Janet Balama anasema ni offside.
anarudishwa kwa nguvu golini, lakini Janet Balama shuka lile lilishakuwa juu, kimemwangukia. Ameamka vizuri, lilikuwa linatengenezwa shambulizi lile, akapinduliwa mtu, Kibu anaiomba, tayari alishajenga kibanda, lakini ndo vile akarudi akampunguza, akaachia mkwaju ukakaa kwenye net. Ilikuwa ni kamba ya tatu kama asingekuwa ameotea. Wanauliza vipi?
Mlezi wa wana Patrick Luimamu ameinuka pale, meneja huyu ambaye aliitengeneza vijana wa Simba akiwemo Ali Salim pia.
Anakwenda nje Erasto Nyoni kwenye touchline pale, bado Nasra Kapama yupo. Zimbwe Junior anamwekea Rastaman Kip D mikononi mwa Mudathir Yahya na amecheza foul. Kibu Dennis Prosper Uma wanachachamaa kweli kweli. Kisinda Tuisila weka cross ndani kule, ataweza kuwahi, mpira umekuwa mrefu kweli kweli. Dhibitiwa vizuri Bernard Morrison, Shomari Kapombe, pasi nzuri ya kwenda hii ya Mwamba Lusaka, lakini imenaswa.
Anawaambia tulieni, tulieni. Nasreddine Nabi anaona kama muda unapotea hivi.
Joyce Lomalisa Mtambala anaweka maji ndani kule katika nafasi nzuri kwa wananchi, weka ndani kule, cheza Ali Salim, bado nyingine tena Morrison cheza. Ali Salim ni shujaa pale, anakwenda kubebwa na Henock Inonga Baka Varane.
Oh, usifikiri ni namba 3 ukazani basi sio namba. Anafanya kazi ya kutukuka hapa. Shuti ambalo lilipigwa na Tuisila Kisinda, ukataka kukaa kwenye mikono ukakataa, lakini akafanya mkimbio na kwenda kuzuia shambulizi lile.
Captain Fantastic John Raphael Bocco Living Legend anaingia kuchukua nafasi ya Jean Otto Sibaleke.
Mabadiliko ya pili kwa upande wa Simba baada ya kuingia Nasoro Kapama. Kwa sasa wanaenda kwenye safu ya ushambuliaji.
Mudathir Yahya Abbas, Stephane Aziz Ki bado anapambana. Stephane Aziz Ki, mwamuzi anasema ni free kick. Mimosa ya Ivory Coast Abidjan. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper nyepesi sana ile. Ali Salim kwa madoido Inonga, leo utampenda tu.
Anachokifanya ni kama ile partnership ya Lisandro Martinez pamoja na Rafael Varane Manchester. Alijaribu, lakini safari hii imekataa kutoka. Anawaambia kajaribu huko huko ulikozoea, lakini sio kwangu. Mimi ni kipa wa boli. Ni on target, lakini gloves ulimbo za Ali Salim zinaukamata na analala chini.
Pokoa wana dakika chache sasa za kulinda magoli mawili ambao wanaongoza. Mudathir Yahya anaizungusha kumtafuta Mayele. Ali Salim anaicheza nje, lakini wanao Joyce Lomalisa anakutana na chuma kikoli moto. Joyce Lomalisa, mwamuzi anasema ni foul, elekezwa Young Africans.
Ni Enoch Inonga Baka anakwambia niko hapa, natokea Kinshasa na wewe unatokea Kinshasa. Nyota wa zamani hawa ambao wamecheza Lega France, walikuwa wanacheza ligi ya Kongo, na huyu ni Ali Salim na glove yake ya ulimbo. Timing au touch mbovu ya kwanza iliyofanya mpira utoke kwenye himaya yake, akaenda chini. Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi, lakini Enoch anainuka, anamwambia acha nini ndenge nini, anampa ag
John Bocco anaweka ndani kule sasa, Kibu Dennis.
akawa kwenye eneo zuri. John Raphael Bocco ametembea na mpira, akapiga mpira mzuri, akauluka Saido. Kibu Dennis Prosper angejengewa mnara pale Msimbazi, angeweka kamba ya pili.
Dr. Khalid Aucho yuko na mpira, ataamua kufanya nini? Anamwekea Mayele, anajaribu kuizungusha kumtafuta Tuisila, lakini golikipa anaificha vyema kabisa. Ali Salim na Robertinho anafurahi kama ilivyokuwa kwa wengine katika benchi la ufundi, anamwambia bado muda gani?
Ni Micho, kocha wa timu ya taifa ya Uganda the Cranes.
Yuko hapa Micho na Arafat Haji, eh?
Cross ile imepigwa, lakini timing nzuri kabisa kwenye sita, kwenye himaya yake. Unaweza ukamuita Ali Salim kipa wa boli Junior Mdaka Mishale akiwa ameuchukua na akaenda chini salama salmini.
Mudathir Yahya inazungushwa ile, cheza Mayele, Fisto Kalala, Fisto Kalala, Mayele James.
Nije jaribio la tatu on target kwa kutoka nje ya 18. Alifenti kutokea upande wa kushoto mwa uwanja, akamtikisa mlinzi, akaachia fataki lile kwa hesabu kali kabisa. Ali Salim kipa wa boli.
Tatu. Jean Baleke anashangilia dabi ya kwanza hapa Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo. Kona ni 2-8 mpaka sasa NBC Premier League. Mwangalia Inonga anafurahia kabisa, wakati rais wa Yanga Engineer Hersi Said akiwa kimya.
Mbe Wanashinda wanakuwa wamewalipia kisasi, si kwa unyonge, lakini ni Enoch Inonga Baka Varane anatawanya kwamba nipo kwenye msitu wangu, ni mimi hapa, na anaonesha ishara ya kutoa mshale kwenye ule mkoba wake na kuweka kwenye upinde. Anagonga kifua na mwamba Ali Salim, kipa wa boli. Mabadiliko, Kibu Dennis anakwenda bench, nyota ambaye amefunga bao la pili la mchezo na mchezo umemalizika.
Simba Sports Club wameigeuza siku ya maadhimisho ya wakandaji kwa kuwakanda Simba Robertino na Juma Mgunda ni fulu shangwe.
Mchezo wa tatu, Robert de Oliveira anawafunga Yanga. Aliwahi kuwafunga akiwa na APR ama APR ya Rwanda, akawafunga na Vipers hapa kwenye Yanga Day, na leo anawakanda Yanga akiwa na Simba Sports, mchezo wa ligi.
Dabi ya Kariakoo inamalizika kwa mnyama Simba kushinda magoli mawili. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Ramadhani.